Kutokana na mfululizo wa matukio ya utekwaji na upotevu wa watoto, leo watu wanne wamenusurika kifo baada ya kupigwa na kukatwa na mapanga pamoja na gari yao waliokuwa wakiitumia aina ya Raum kuchoma moto katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kwa kudhaniwa kuwa ni wezi wa kuiba watoto baada ya kumpa pipi mtoto aliyekuwa akipita pembeni ya gari yao waliokuwa wakiitumia. Neema Kilai ambaye alikuwa kwenye gari hiyo amesema kuwa walikuwa wakitoka kwenye harusi katika kijiji cha Kidarafa katika shughuli ya kupika ambapo gari yao ilipata pancha ghafla. Waliona gari yao ikiwa imezungukwa na walipofika pale waliambiwa kuwa wao ndio wanahusika kuwakata watoto viungo. Amesema kuwa wananchi hao wakiongozwa na baadhi ya viongozi walianza kuwashambulia kwa mapanga na mawe na kisha baadaye kuanza kuchoma gari hiyo. Kwenye gari tulikuwa tumebeba mahindi, jogoo wawili tumepewa, kuna njiwa, kuna begi zetu na nyama. Pipi zilikuwa za kwetu, tulikuwa tumenunua tunatafuna. Mtoto alivyopita akatuona tunakula, yule rasta akampa kidogo. Mama yake akatokea akawa anamchapa yule mtoto. Wifi yangu akauliza, mbona unamchapa hivyo mtoto? Akamwambia haikuhusu. Wakaanza kuongezeka, walituambia tuvue nguo zote, ila kaka yangu akasema kuliko nivue bora mniue, alisema Neema Kilai. Watu wawili kati ya wanne wametibiwa katika hospitali ya Meru, lakini wengine wawili ambao ni mke na mume wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC kutokana na hali zao kuwa mbaya.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.